Huhali gani mwana Daily News Digital, ikiwa ni Januari 4 mwaka 2022. Hii ni taarifa mbalimbali kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo leo ni mwendelezo wa utoaji wa ushahidi kwa shahidi namba 13 kwa upande wa Jamhuri, ambaye ni afisa uchunguzi wa TAKUKURU Arusha ndugu Ramadhan Juma, ambaye leo ameendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Katika ushahidi wake huo katika siku ya leo akiongozwa na wakili wa upande wa Jamhuri Felix Kwetukia, shahidi huyo wa upande wa Jamhuri ameweza kufanya utambuzi wa vielelezo ama kutambua vielelezo vilivyowasilishwa hapa mahakamani na upande wa Jamhuri. Vielelezo hivyo ikiwa ni pamoja na TIN namba ya biashara ya mfanyabiashara Francis Evarist Mroso, kitabu cha kumbukumbu cha kuingia magari na kutoka katika karakana ya mfanyabiashara huyo Mroso, pamoja na leseni ya biashara ya mfanyabiashara huyo Francis Evarist Mroso. Pia shahidi huyo ameweza kutambua vielelezo vingine kama barua kutoka katika ofisi za TAKUKURU Arusha kwenda Dar es Salaam katika ofisi za kampuni ya simu ya mawasiliano ya Vodacom iliyoandikwa tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 iliyohitaji kupatiwa baadhi ya vielelezo vinavyorandana na upelelezi wa kesi hiyo, vielelezo ambavyo ndugu Ramadhan Juma alivipata tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 katika ofisi ya mtandao huo jijini Dar es Salaam. Cheti cha ubora kutoka katika ofisi ya Vodacom kilichotolewa na ndugu Waweje cha kuthibitisha ubora wa mifumo kwa wakati huo pindi vielelezo hivyo vinafanyiwa mchakato wa kutolewa katika mifumo ya mtandao huo na kukabidhiwa kwa afisa huyo wa TAKUKURU Arusha Ramadhan Juma tayari kuendelea na uchunguzi kwa wakati huo katika kesi hii. Vile vile shahidi huyo akiongozwa na wakili wa upande wa Jamhuri Felix Kwetukia ameweza kufanya utambuzi wa mkataba wa gari aina ya V8 lenye namba ya usajili T222 BDY linalosadikika gari hilo limenunuliwa na mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya kutoka kwa mfanyabiashara Sabri Abdalla Sharifu jijini Dar es Salaam, gari ambalo limenunuliwa kwa thamani ya milioni 60. Shahidi akaieleza mahakama kuwa ikiwa ni siku 10 tu mara baada ya tukio la Francis Evarist Mroso kutoa kiasi cha shilingi milioni 90 tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Shahidi anaeleza mahakama kuwa pia ameweza kutambua kadi ya gari hiyo lenye jina la mshtakiwa huyo namba 1 Lengai Ole Sabaya akiwa kama mmiliki wa gari hilo. Baada ya utambuzi wa vielelezo vilivyowasilishwa hapa mahakamani, shahidi akahamia kwenye utambuzi wa washtakiwa waliopo katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha, ambapo alieleza kwa kuwatambua kwa majina, maumbile pamoja na rangi. Chumba namba 3 ndani ya jengo hili, kushoto mwa wasikilizaji wanaosikiliza shauri hili, kulia mwa hakimu. Shahidi anasema wa kwanza ni Lengai Ole Sabaya ambaye jina lake la kazi anajiita General. Umbo lake la wastani sio mrefu wala mfupi na rangi yake ni mweusi. Wa pili ni Enoch Togolani Mkeni ambaye jina lake la kazi ni Dikidiki na mweusi, pia si mrefu wala si mfupi. Watatu ni Watson Mwaomange mwenye rangi nyeusi na umbo la wastani na anapendelea kukata nywele pembeni na nywele nyingine hubaki juu. Shahidi anasema Watson Mwaomange jina lake la kazi ni Malimwengu. Shahidi akasema mwingine ni Sylvester Nyegu mwenye mwili wa kawaida, si mrefu wala mfupi, pia ni mweusi na jina lake la kazi ni Kicheche. Shahidi anasema hao ni washtakiwa ambao wameshikwa katika jiji la Dar es Salaam, lakini mshtakiwa mwingine ambaye ameshikwa katika kituo kikuu cha Arusha ni John Odemba ambaye shahidi amemuelezea hapa mahakamani kuwa yeye ni mweusi mrefu na mwenye mwili mkubwa na jina lake la kazi anajiita Mike One. Na hivyo ndivyo ambavyo shahidi huyu wa 13 wa upande wa Jamhuri alivyofanya utambuzi wake wa vielelezo vilivyowasilishwa na upande wa Jamhuri hapa mahakamani pamoja na washtakiwa waliopo hapa mahakamani. Lakini mara baada ya kumaliza utambuzi huo, shahidi akaeleza mahakama kuwa kupitia upelelezi wake alibaini kuwa Lengai Ole Sabaya, mshtakiwa namba 1 huyu, alikuwa anaongoza genge la uhalifu ambalo lilifanya tukio la kuomba rushwa ya shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso kwa kujitambulisha kama watu wenye mamlaka. Shahidi huyu akaiambia mahakama kuwa mshtakiwa namba 3 Watson Mwahomange katika kesi hii, jukumu lake katika kikosi hiko cha genge la uhalifu ni kuwa kutafuta taarifa za madhaifu ya wafanyabiashara katika mikoa miwili ya Kilimanjaro pamoja na Arusha.
ambapo mara baada ya kutafuta madhaifu hayo humpelekea kamanda mkuu ambaye ni General Lengai Ole Sabaya, na baadaye Lengai Ole Sabaya anachakata taarifa hizo pamoja na kufanya utekelezaji wa taarifa hizo. Shahidi anasema mara baada ya kupata taarifa ya madhaifu ya mfanyabiashara Francis Evarist Mroso, Watson Mwahomange alimpelekea Lengai Ole Sabaya, na tarehe 20 ya mwezi wa kwanza Lengai Ole Sabaya alimtuma Watson Mwahomange aende katika karakana ama gereji ya mfanyabiashara huyo Francis Evarist Mroso akiwa na pampu kwa kumgeresha kwa ajili ya kutengenezewa. Na baada ya matengenezo ya pampu hiyo, shahidi anaeleza mahakama kuwa huyo Watson Mwahomange hakupewa risiti ya EFD mashine au risiti ya kielektroniki. Hivyo kutokana na hilo, Watson Mwahomange akampelekea taarifa hiyo Lengai Ole Sabaya, na ndipo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 wakaja kufanya tukio hilo la uombaji rushwa takribani kiasi cha shilingi milioni 90 ambalo shahidi anaeleza mahakamani kuwa lilifanikiwa. Mwisho kabisa, akiongozwa na wakili wa upande wa Jamhuri Felix Kutukia, shahidi huyu wa 13 kwa upande wa Jamhuri katika kesi hii, afisa uchunguzi TAKUKURU mkoa wa Arusha, akieleza mahakama kuwa alitumia maneno kama kuona, kuthibitisha, kujiridhisha na kutambua hapa mahakamani, lakini lengo lake lilikuwa neno kubaini kupitia uchunguzi aliofanya katika kesi hii. Mara baada ya kumaliza kutoa ushahidi wake, wakili wa upande wa utetezi, wakili kiongozi Moses Mauna, akaiomba mahakama iairishe kesi hii mpaka katika siku inayofuata, ambapo akaieleza mahakama kuwa shahidi huyu ni muhimu sana katika kesi hii, hivyo wanahitaji kumuuliza maswali mengi zaidi kutokana na ushahidi wake aliotoa ndani ya majuma matatu, na hawakutaka kumpeleka mbio mbio, hivyo wanatamani waanze naye asubuhi ya siku inayofuata. Wakili Tresla Gervas, wakili wa upande wa Jamhuri, akaiambia mahakama hawana pingamizi juu ya swala hilo, lakini shahidi huyo hajatoa ushahidi wake katika majuma matatu, bali ametoa ushahidi wake katika siku tatu tu. Na baada ya hoja hizo za mawakili wawili hawa wa upande wa Jamhuri pamoja na upande wa utetezi Moses Mahuna pamoja naye Tresla Gervas, hakimu anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda akatoa maamuzi ya mahakama kuwa kesi hii imeahirishwa mpaka katika siku ya kesho kutwa Januari 6, ambapo tunatarajia mawakili wa upande wa utetezi watapata nafasi ya kumuuliza maswali shahidi huyu wa 13 wa upande wa Jamhuri kwa kile alichokiongea hapa mahakamani. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika akaunti yetu ya Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ, lakini pia kwa habari mbalimbali za magazeti ya Kiswahili sisi ni HabariLeo, lakini kwa habari mbalimbali ya magazeti ya Kiingereza sisi ni Daily News. Habari nyingine za michezo na burudani sisi ni SpotiLeo katika mitandao ya kijamii pamoja na magazeti yetu. Mimi natumia apologize_Kihiti. Asante, tukutane Januari 6 mwaka 2022.